Bwana Yesu lisifiwe na litukuzwe sana milele na milele. Yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, mfalme wa wafalme, ni Jehova anayetupenda. Tunamshukuru kwa asubuhi nyingine njema ambayo ametupa. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na kukukaribisha tena katika ibada hii njema nzuri. Karibu sana na Bwana Mungu akubariki, akutie nguvu usiye na nguvu, akupe amani usiye na amani, akupe furaha usiye na furaha, akupe afya na uzima, ambaye hali yako ya afya iko vizuri, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuungana nami sasa kwa ibada hii nzuri, katika roho na kweli tumwabudu Mungu. Karibu pia tupate kumsifu Bwana kwa utukufu wa jina lake. Heri kumjua Yesu Bwana, Roho amka aniita, anitambua mali yake, hanipotezi, iko kwake. Heri, Jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tawala tena, tawala tena katika ibada hii, tawala tena katika utumishi huu, katika huduma hii njema. Baraka zako na fadhili zako zikawe pamoja na msikilizaji na mtazamaji huyu. Nguvu ya Roho Mtakatifu imjaze. Jina lako Yesu likatukuzwe ndani ya kila msikilizaji, mtazamaji. Damu yako ikanene mema kwenye nafsi yake, mwilini mwake, rohoni mwake. Aondolewe vifungo, aondolewe kila namna ya huzuni na mahangaiko. Damu yako Yesu ikanene mema ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Ni heri kukujua wewe Yesu Bwana, na roho zetu zikamke kukusifu, kukuabudu katika jina la Yesu. Tawala yote, miliki yote, Roho Mtakatifu. Amen, amen. Haleluya, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, teule wa Yesu Kristo. Karibu sana, karibu tena katika asubuhi njema. Ni heri kumjua Yesu Bwana na kumtumikia na kumsifu yeye wakati wote, saa zote. Ni heri umjue yeye na ni heri kutenda mapenzi yake yeye aliyetuita kwa neema yake. Ni wiki nyingine nzuri ambayo tumeanza jana tukiendelea kujifunza kwa habari ya kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyatenda. Kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyatenda mapenzi hayo ya Mungu. Nilisoma Zaburi ya 40 mstari wa 8 ikisema, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu. Naam, anasema pia na sheria yako imo moyoni mwangu. Zaburi ya 40 mstari ule wa 8. Kuyafanya mapenzi yako e Mungu ndiyo furaha yangu. Na mpendwa mtu wa Mungu, tunajifunza kwa habari hiyo, kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nini furaha ya moyo wako? Au furaha ya moyo wako ni kitu gani katika dunia hii? Furaha ya ndani ya moyo wako katika ulimwengu ni nini? Furaha ya moyo wangu mimi na wewe inapaswa kuwa hii, kuyafanya mapenzi ya Baba. Yesu anasema kwamba furaha yake ni kuyatimiza mapenzi ya Baba katika Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Katika Yohana sura ya 4 mstari wa 34, Yesu anasema chakula chake ni hiki, ayatende mapenzi ya Baba, ayafanye mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Hii ni furaha iliyo kuu, na ndiyo Mungu alituitia, alituleta, alituwekea katika ulimwengu huu, kwamba tuyatende mapenzi yake, kwamba tuyajue mapenzi yake na kuyatenda hayo mapenzi yake, tuyajue na kuyaishi hayo mapenzi ya Bwana. Ndiyo iliyo furaha halisi pekee ambayo itatuwezesha kuishi na kuishi kwa utulivu na kwa amani kabisa kabisa. Kwa hiyo karibu tuendelee kujifunza neno hili la Mungu na tuendelee kutafakari sana habari njema hizi za Yesu anapotuambia yeye mwenyewe mapenzi yake au kusudi au furaha yake ni kutimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni, ni kuyafanya yale mapenzi ya Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu. Ndiyo furaha ambayo alikuwa nayo katika ulimwengu. Furaha kubwa ya Yesu Kristo katika ulimwengu, furaha kubwa na au niseme furaha kuu ya Yesu Kristo katika dunia ilikuwa hiyo, kuyatimiza mapenzi ya Baba. Ukisoma mahali pengi tu utaona katika Yohana hiyo 4:38, lakini katika maeneo mengine katika Injili ya Yohana, hata katika Mathayo anasema, hata katika Luka. Kwa hiyo ni kutimiza au ni kufanya au ni kutenda mapenzi ya Baba, ndiyo iliyokuwa furaha yake na ndiyo iwe furaha yetu na sisi, kwa sababu ndicho Yesu alichotuachia. Jina la Yesu litukuzwe sana. Karibu tena kwenye kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 12 mstari wa 50. Mathayo sura ya 12 na mstari ule wa 50. Sikiliza mafundisho ya Yesu juu ya mapenzi ya Mungu. Mstari wa 50, neno la Mungu linasema, kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Fundisho la Yesu, maneno ya Yesu, habari njema kutoka kwa Yesu Kristo. Anasema hivi, kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Yesu anasema haya baada ya kuambiwa unatafutwa na ndugu zako na mama yako na wazazi wako. Ndipo Yesu anajibu, aliye ndugu yangu, aliye umbu langu, aliye mzazi wangu ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Hapo Yesu anataja wazazi, anataja na ndugu, anaosema anataja na jamaa. Na nikuulize swali hili, unahitaji kuwa ndugu wa Yesu, unahitaji kuwa rafiki wa Yesu wa karibu, unahitaji kuwa katika ukoo wa Yesu Kristo, unahitaji kuwa katika familia ya Yesu Kristo, unahitaji kuwa miongoni mwenye furaha iliyo kuu ya Yesu Kristo, unahitaji kuwa na furaha iliyo timilifu ndani yako, unahitaji kuwa wa uzao wa Yesu Kristo ulio wa pekee ambao ndio utaingia mbinguni, utakaorithi ufalme wa mbinguni. Jambo moja la pekee ni hili, uyafanye mapenzi ya Mungu Baba aliyotuletea Yesu Kristo. Yesu aliye Mungu ambaye ndiye sasa tunayemtumaini katika dunia hii. Jina lake linatuponya na kutusaidia, jina lake linatutetea na kutuvusha, jina lake lina nguvu na mamlaka. Yesu Kristo. Ndipo anasema aliye ndugu yake, rafiki yake, jamaa yake au wa uzao wake ni lazima ayatende mapenzi ya Mungu, ayafanye mapenzi ya Mungu. Unahitaji kuwa rafiki wa Yesu, unahitaji kuwa ndugu wa Yesu. Yesu anasema aliye ndugu yangu au mama yangu au niseme wazazi wake au jamaa yake ni wale tu watakaofanya mapenzi ya Mungu Baba aliye mbinguni. Kwa maana yote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Ni yule tu atakayesimama kuyafanya mapenzi ya Mungu Baba, yule tu atakayesimama, yule tu atakayetenda, yule tu atakayefanya mapenzi ya Baba. Mungu ametuleta katika dunia hii, au niseme Mungu amekuweka katika dunia hii kusudi, lengo moja la kipekee ni hili tu, tuyafanye mapenzi yake aliyetuleta. Yesu akasema niyafanye mapenzi yake aliyenituma, na akasema kazi niliyoituma nimeimaliza. Kazi aliyoitumwa akaifanya, akaimaliza, alitimiza, na ametuacha sisi au tumewekwa sisi sasa. Lengo pekee na kusudi maalum la pekee ni hili moja, tuyatende mapenzi ya Baba, tufanye kile cha Mungu, ndicho ambacho Mungu anahitaji tutimize katika dunia hii. Kwa hiyo ili uwe rafiki wa Yesu, kama anavyosema pia katika Yohana kwamba ninyi mmekwisha kuwa rafiki zangu, na ili uwe rafiki yake, anasema ya kwamba ni lazima tufanye yale aliyotuagiza tuyafanye. Ni lazima tutende kile alichosema. Tusipotenda itakuwa ni shida. Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 14. Yohana 15:14 anasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Mstari wa 15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa hiyo anasema ninyi au sisi tumekuwa rafiki zake ikiwa tutatenda yale aliyotuambia tutende, yale mapenzi yake, ile kazi yake, lile kusudi lake alilotaka tulifanye, hilo tulifanya au tukae ndani yake. Kwa hiyo anasema tutakuwa marafiki zake Tutakuwa ndugu zake, tutakuwa ukoo wa uzao wa Yesu Kristo, kwa sababu kuna ukoo wa Yesu Kristo. Mathayo 1:1 ukianzia hapo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, huko ukoo wa Yesu Kristo, huko ukoo wa Yesu Kristo, iko jamaa ya Yesu Kristo, kiko kizazi cha Yesu Kristo ambacho anasema kimezaliwa si kwa mwili, si kwa kibinadamu, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Katika Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 12 wa 13 na ukiendelea hapo, anasema waliozaliwa si kwa mwili, si kwa kibinadamu, bali waliozaliwa kwa namna ya kimungu. Kwa hiyo ili uwe rafiki wa Yesu, ili uwe ndugu wa Yesu, ili uwe jirani au karibu ya Yesu, atembee na wewe, atembee na mimi, atembee na sisi, lazima kuyafanya mapenzi yake, lazima tuyatende mapenzi yake. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na mama yangu, huyu ndiye ndugu yangu. Yesu ameweka wazi ni nani aliye ndugu yake, ni nani aliye mzazi, ni nani aliye jamaa yake, ni nani aliye damu moja naye, ni nani aliye wa uzao wake, ni nani aliye upande wake. Ni yule afanyaye mapenzi yake, si mwingine, ni yule atendaye mapenzi yake, ni yule mtu ayaishie mapenzi yake. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo karibu sana, tambua, elewa, fahamu kwamba ili uwe ndugu, ili uwe wa uzao wa Yesu Kristo, ili utembee pamoja na Mungu, lazima ufanye cha Mungu. Fanya cha Mungu ili Mungu afanye cha kwako. Tenda kile cha Mungu ili Mungu atende ya kwako. Simama upande wa Mungu, Mungu asimame na wewe. Msikilize Mungu ili Mungu akusikie na wewe. Mfuate ili akufuate. Mtafute Mungu maadamu anapatikana, atakutafuta. Ukimwacha atakuacha. Kaa karibu naye. Anasema tuyafanye mapenzi yake. Nini furaha ya moyo wako? Nini furaha ya moyo wako? Nini furaha ya moyo wako? Pendwa mtu wa Mungu, furaha ya moyo wako, furaha ya moyo wetu iwe ni hii, kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu Baba, kuyatenda mapenzi ya Yesu Kristo. Haleluya. Mathayo sura ile ya 7 pia nitasoma Mathayo sura ile ya 7 na mstari ule wa 21. Mathayo 7 mstari ule wa 21. Haleluya, karibu tena tuione Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 21. Yesu anapoendelea kutufundisha anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Si kila mtu aniambiaye au aitaye Bwana, Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na mkiendelea kusoma anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza, na kwa jina lako kutenda mambo makuu mengi, tulitumika watu walipona. Anasema siyajui hayo, siyatambui hayo. Tena anasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Yaani wanaonekana walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, kwamba walikuwa kabisa watumishi ambao na ishara na miujiza zilikuwa zinatendeka, lakini inafika mahali Yesu anasema wanakataliwa, tena wanaitwa ondokeni kwangu ninyi waovu. Nini shida? Tatizo liko wapi? Inawezekana kabisa kwamba walitumika katika utumishi wa kumtumikia Mungu au Yesu, lakini walikuwa wanatumika kwa mapenzi yao wenyewe, walitumika chini ya utawala wao wenyewe, hawakuwa chini ya utawala wa Roho Mtakatifu, hawakuongozwa na Roho Mtakatifu, hawakulitumikia shauri la Bwana. Walikuwa wanaliitia jina la Yesu kweli, lakini hawakuwa wanaliitia katika mapenzi ya Yesu, au hawakuwa kwenye kusudi lile Yesu Alitaka. Inawezekana utumishi wako uko unamtumikia Mungu, lakini hauko ndani ya mapenzi ya Yesu, hauyatendi mapenzi ya Yesu, kwa sababu kuitwa mtumishi sio shida, kuitwa mchungaji sio shida, kuitwa mwinjilisti sio, kuitwa askofu nini? Yesu anachohitaji ni kutimiza mapenzi. Haangalii jina, haangalii cheo, anaangalia jina lililoandikwa mbinguni, kwamba ni jina la uwe mtumishi, lakini limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, na kwamba unajulikana ni miongoni mwa watumishi wa Bwana. Mbinguni umeandikwa kama miongoni mwa watumishi wanaotimiza mapenzi ya Mungu kwenye daftari lile au kitabu kile cha mbinguni, kitabu cha uzima. Je, jina lako lipo kwamba umeandikwa kwamba ni mtumishi unayeyafanya mapenzi ya Mungu, au utumishi wako ni utumishi unaotenda mapenzi ya wanadamu? Yaani wewe utumishi wako hausikilizi Roho Mtakatifu, bali unamsikiliza mwanadamu. Mwanadamu ndiye unayetimiza mapenzi yake, au unatimiza mapenzi ya Yesu? Narudia tena, unatimiza mapenzi ya Yesu katika utumishi wako, au unatimiza mapenzi ya wanadamu? Ndipo Yesu anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana, Bwana asifiwe, sijui haleluya, sijui na vingine. Si kila mtu asemaye hayo au atangazaye habari za Injili ambaye ataingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu anachohitaji kuona mapenzi yake yanatimizwa. Utumishi wako, utumishi wangu mimi hapa Mwinjilisti Mbise, utumishi nilionao unatimiza kusudi la Bwana, unatimiza mapenzi ya Bwana au unatimiza mapenzi ya wanadamu? Unatimiza mapenzi ya mamlaka ya kidunia, mamlaka ya wanadamu, au unatimiza mapenzi ya mamlaka ya kimbinguni? Maana mamlaka moja ya kimbingu ndiyo ambayo tunaitegemea, tunaisikiliza, si mamlaka nyingine yoyote, mamlaka ya Yesu Kristo. Tumtumikie Yesu Kristo, tuongozwe na Roho. Sasa wasema nawaletea msaidizi, nawaletea mwalimu, nawaletea kiongozi akae nanyi hata milele, awafundishe, awahabarishe habari njema ambazo zinatoka kwangu, ili mfanye kinachotoka kwangu, ili kama mkihubiri mhubiri kinachotoka kwangu, ili kama mkisimama kwenye utumishi msimamie kile mlichokipata kutoka kwa Yesu Kristo, sio vinginevyo. Haleluya! Mpendwa mtu wa Mungu, maisha yako yanatimiza mapenzi ya Baba kweli, au unatimiza mapenzi au ni matakwa ya wanadamu, ya watu? Timiza mapenzi ya Bwana. Kaa nyumbani mwa Bwana, sikiliza anachokisema Mungu, usisikilize wanachotaka wanadamu, sikiliza anachokitaka Roho Mtakatifu. Usifanye wanachotaka wanadamu, fanya anachotaka Roho Mtakatifu ufanye. Usiende wanavyotaka wanadamu, nenda anavyotaka Roho Mtakatifu uende. Usiishi wanavyotaka wanadamu, ishi anavyotaka Roho Mtakatifu uishi. Usitembee unavyotaka wanadamu au unavyotaka mwenyewe, tembea anavyotaka Roho Mtakatifu tembee. Simama mahali Roho Mtakatifu anasema usimame, ukaifanye kazi ya Bwana, ukatimize cha Bwana, si cha kwako wala cha watu. Haleluya! Timiza mapenzi ya Bwana. Unayesikiliza, unayenitazama, fanya mapenzi ya Bwana. Hakikisha ya kwamba unachokifanya ni cha Mungu. Hakikisha ya kwamba uliposimama ni mahali pa Bwana kweli, na unamsikia Bwana na unatenda kile cha Bwana. Si kila mtu aitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo unahitaji mlango wa mbinguni. Swali jingine, unahitaji kuona mlango wa mbinguni, unahitaji kuingia katika mbingu. Jambo moja tu ni hili kwamba uyafanye mapenzi ya Yesu Kristo. Fanya kile Yesu anataka, fanya kile Mungu anataka ufanye, timiza lile la Bwana, wala usiruhusu uoga, kwa sababu hiyo ndio shida kubwa, kama tulivyojifunza wiki iliyopita. Tatizo kubwa linasumbua watu wengi, tatizo kubwa ni uoga. Uoga umekamata wengi na watu wanashindwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Uoga umetawala wengi.
Nilifundisha somo lililopita wiki iliyopita. Uoga umekamata wengi. Inawezekana unanisikiliza na kunitazama, hata wewe umekuwa muoga, huwezi kufanya cha Mungu. Unaogopa wanadamu, unaogopa mamlaka za kibinadamu, unaogopa sheria zinazowekwa na wanadamu, unaogopa taratibu za kidini, unaogopa taratibu za hapo ofisini, unaogopa utawala, kwamba pengine kwamba utafukuzwa kazi, pengine utakosa ugali. Ukikosa ugali, Yesu ana ugali wa kutosha, atakupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unaogopa kwamba utakosa hela. Hela, fedha ni mali ya Mungu, sio mali ya mwanadamu. Mwanadamu amezishikilia tu, amepewa tu, kama ni talanta tu amepewa, chukua ishikilia, si cha kwake wala vya kwake. Bwana anavyo vitu vyote. Usiogope kutimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu unatafuta hela, kwa sababu unaogopa maisha yatakuwaje. Fanya cha Bwana, Bwana atafanya cha kwako. Simamia cha Bwana, Bwana atasimamia cha kwako. Simama upande wa Bwana, Bwana Yesu atasimama upande wa kwako. Usisimame upande wa wanadamu. Wanadamu wanaweza wakakuacha saa yoyote, saa yoyote wanaweza wakakuacha, wanaweza wakakutenga, wanaweza wakakuharibu, wanaweza wakakumaliza. Bwana Yesu anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu Baba. Anasema ili nisimpoteze hata mmoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anasema mapenzi ya Baba ni haya, kwamba asimpoteze hata mmoja. Hiyo ndio mapenzi ya Baba. Usiangalie mapenzi ya wanadamu wala ya dunia. Usisikilize mwili wako, akili zako na fikira zako. Usitii mambo ya kibinadamu. Usiutii mwili wako. Tii Roho Mtakatifu kwanza, alafu Roho Mtakatifu atakuongoza na mengine yote. Simamia cha Bwana, hakikisha ya kwamba unafanya cha Bwana hicho unachokifanya sasa. Hakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Biashara unayofanya, uinjilisti wako, uchungaji wako, uaskofu wako, unabii unaofanya, utume unaofanya, ualimu unaofanya, kazi ulio wewe serikalini, uliye kanisani, hakikisha ya kwamba Mungu anatukuzwa, mapenzi ya Bwana yanatendeka. Usifurahishe wanadamu, mfurahishe Mungu kwanza, ili wanadamu wafurahi furaha iliyo kuu, iliyo kamili. Mpendeze Bwana Yesu kwanza, ili wanadamu wapendezwe. Simama na Bwana, acha kusikiliza wanadamu, acha uoga, timiza mapenzi ya Mungu. Tafuta nini yaliyo mapenzi ya Baba wa mbinguni. Haleluya! Tafuta, tafuta, simamia upande wa Bwana. Dunia isikuyumbishe, watu wasikuyumbishe, usihangaishwe na chochote. Yesu anakupenda, Yesu anayaweza yote. Yesu yuko upande wako. Yesu ni kila kitu. Yesu ni kila kitu, kila kitu, kila kitu. Usiogope, usifadhaishwe, usitikiswe tikiswe. Kaa imara katika Yesu, na Yesu atasimama nawe. Yesu atafanya jambo kwako. Tafuta kutimiza mapenzi yake, tafuta kuijua njia ya Bwana, tafuta kuyajua mapenzi yake, ili siku ile aseme, njoo mwanangu, ulikuwa mwaminifu katika machache, ninakuongezea mengi. Ulitimiza ya kwangu na kutimizia furaha yako. Ishi katika furaha ya milele. Haleluya! Maana Bwana anapendezwa na watu wanaotimiza mapenzi yake, watu wanaoisikia sauti yake, watu wanaotembea katika njia yake, watu wanaotafakari wema wa Bwana, wanaotafakari nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Haleluya! Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, jina la Bwana liendelee kutukuzwa na mapenzi ya Bwana yaendelee kutimizwa kwako. Tafuta mapenzi ya Bwana, tafuta kusudi la Bwana, tafuta shauri la Bwana, ukae ndani ya shauri la Bwana, tembea katika njia ya Bwana kama anavyosema Yesu, chakula chake ni hiki, chakula chako wewe nawe kikawe ni hiki, kuyafanya kwanza mapenzi ya Bwana. Chakula chako katika dunia hii, usianze kuhangaika na fedha, usianze kuhangaika na mali. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na mengine utazidishiwa. Watu wengi wanahangaika kutafuta kwanza haki na mambo ya kufurahisha mwili. Tafuta kwanza cha Bwana ni kipi, na usimame katika kile cha Bwana.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie. Angalia maisha unayoyaishi yamejaa cha Bwana, yanatimiza cha Bwana Yesu, yanatenda cha Bwana Yesu, au ni cha kwako binafsi? Na watu wengi wametawaliwa na ubinafsi. Ubinafsi umeingia makanisani, ubinafsi umeingia kwenye siasa, ubinafsi umeingia kwenye mtu mmoja mmoja, ubinafsi umetawala. Watumishi wengine wametawaliwa na ubinafsi. Hey, wana wa Mungu, acha ubinafsi. Kanisa na kanisa, dhehebu na dhehebu, watumishi kwa watumishi, ubinafsi. Acha ubinafsi, fanya mapenzi ya Bwana, timiza mapenzi ya Bwana, tafuta nini ni mapenzi ya Bwana, usitafute mapenzi ya wanadamu au ya kwako mwenyewe. Angalia unachokisema, unachokipanga, unachokiwaza, unachokiendea, ulichosimamia, ulichoshikilia kinatimiza mapenzi ya Bwana Yesu, kinakamilisha kusudi la Mungu, kiko ndani ya kusudi la Bwana. Simama hapo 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 hapo, kaa hapo sawa sawa, na Mungu atakubariki, wala atakuacha wala atakupungukia. Maana anasema sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Tafuta, kaa nyumbani mwa Bwana, kaa uweponi mwa Bwana, kaa katika shauri la Bwana, sikie Bwana. Haya ni mwaminifu sana, haya ni mwaminifu sana. Acha ubinafsi, acha ubinafsi. Roho ya ubinafsi imetawala. Watu wanafanya vya kwao wenyewe, watu wanajipendelea tu, watu wanajivutia vya kwao tu, hawaangalii cha Bwana hasa. Acha hayo, tafuta cha Bwana, simama na cha Bwana. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie. Roho Mtakatifu akuwezeshe, usiwe mbinafsi, usiwe wa kujitafutia ya kwako binafsi mwenyewe. Tafuta cha Bwana, shirikiana na wengine, shirikiana katika kazi ya Bwana. Shirika lako liwe ni shirika la kuungana katika kuyafanya mapenzi ya Bwana, sio kusumbua wengine au sio kuwaondoa wengine kwenye uwepo. Tafuta ili kile cha Mungu kitimizwe unaposhirikiana na wewe mwenzako, mtumishi mwenzako, sio kutafuta namna ya kuharibu, bali namna ya kutengeneza ufalme wa Mungu endelee. Usitafute yaliyo ya dunia yaliyoharibika, tafuta yaliyo ya mbingu ambayo ameketi Kristo, ambako huko ndiko uzima wetu uliko. Jina la Bwana litukuzwe na mapenzi ya Bwana yatimizwe. Mkono wa Bwana ukusaidie, nguvu za Bwana zikurudishe, urudi tena katika njia ya Bwana, urudi tena katika furaha iliyo kuu, urudi tena katika amani ya Yesu Kristo, urudi tena usimame mahali ambako Mungu alisema usimame, ukae tena mahali ambako Yesu alitaka ukae. Rejea tena katika jina la Yesu Kristo. Akusaidie Bwana, akutie nguvu mpya, akuwezeshe katika jina la Yesu. Ndugu za Yesu na rafiki za Yesu ni wale wanaotenda mapenzi ya Yesu. Karibu sana uendelee kuwa rafiki wa Yesu na ndugu wa Yesu. Sasa kwa kusikia ujumbe huo ambao Yesu mwenyewe anatufundisha katika hiyo Mathayo sura ya 12 mstari ule wa 50, kwa maana yeyote atakaye yafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na mama yangu na jamaa yangu, rafiki yangu, rafiki wa Yesu. Karibu, karibu. Bwana akusaidie, Bwana akutunze. Ninapoingia kwenye maombi sasa, kaa tayari, tuombe pamoja. Gusa moyo wako, weka mkono katika moyo wako na kusema maneno haya: Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante Roho Mtakatifu. Ninaomba nisaidie ili niyatimize mapenzi yako na si mapenzi yangu. Sema, ninakataa kutimiza mapenzi yangu mwenyewe. Ninaomba nikayatimize yale mapenzi ya kwako peke yako Bwana Yesu. Nijaze na Roho Mtakatifu wako tena na tena na tena. Niwezeshe kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Niutazame uzuri wa Bwana siku zote za maisha yangu. Jaza moyo wangu na furaha yako na amani yako siku zote, katika jina la Yesu. Asante, naendelea kukuombea na iwe hivyo katika jina la Yesu kwenye maisha yako, kwenye Kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa wazazi wako, katika utumishi wako, katika jina la Yesu Kristo, katika uchungaji wako, katika uinjilisti wako, katika uaskofu wako, katika ualimu na katika utume na unabii, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninatamka nguvu za Mungu zikujaze na ufunguliwe tena, uamshwe tena, fikra zako ziamshwe tena kwa ndani, upate nia ya Bwana, uwizishwe tena, uwezeshwe tena, uishwe tena ndani yako, upate kutimiza mapenzi ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Ukawe rafiki wa Yesu, ukawe ndugu wa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Akujaze Bwana rehema zake na fadhili zake, akuvute tena, akurudishe tena kwenye nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Na wao walio kwenye nafasi, akuimarishe, akujenge, akuwezeshe kuendelea kuwa kwenye nafasi, uyatimize mapenzi ya Baba. Baba, katika jina lako Yesu nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, mtumishi wako na mtoto wako. Ninaomba neema yako hii ikaendelee kuwa pamoja naye na uweza wako utokao juu, tuwezeshe kuendelea kutimiza mapenzi yako katika miaka hii, katika nyakati za mwisho. Roho Mtakatifu, mjaze msikilizaji, mtazamaji huyu, tujaze na uweza wako, tuongoze, tukumbushe sauti yako iseme nasi, kwa sababu si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu amesema ni yule atakaye yafanya mapenzi yako, mapenzi ya Baba wa mbinguni. Ninaomba Roho Mtakatifu endelee kumsaidia mtu huyu, naomba uweza wako endelee kumjaza katika jina la Yesu, na kila nguvu ya mapingamizi na udhaifu inayomkamata au inayomsumbua, inayomfuatilia, imwachilie sasa. Kila kilicho cha adui kiondoshwe, kitoshwe ndani ya maisha yake, mbele yake. Bwana, naomba mrejezee nguvu na uwezo, akutumikie kwa furaha na kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao una udhaifu katika mwili, naamuru udhaifu kutoke, magonjwa ya kutoke, vifungo vikuachie, udhaifu kuachie katika jina la Yesu Kristo. Akupe kusimama imara, akupe kutembea uweponi mwake na nguvuni mwake sahi. Damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikuponye. Ulio hospitalini, unaweza ukaweka mkono juu ya huyo mgonjwa, au ni nyumbani. Damu ya Yesu iponye sasa, damu ya Yesu iponye sasa, damu ya Yesu iponye kwa jina la Yesu. Inuka uwe mzima, inuka pata afya, inuka tembea kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uzima ikujaze, damu ya Yesu ikupe uzima katika jina la Yesu. Wewe uliye una udhaifu wa mwili, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Ulio na udhaifu katika roho, pokea nguvu mpya ya Roho Mtakatifu ikusaidie kuendelea mbele na safari ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uwezeshwe tena kwa uweza mkuu katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa, tiwa uwezo na nguvu mpya kwa ajili ya utumishi wa Bwana Yesu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema ndani yako. Roho Mtakatifu akujaze, Roho Mtakatifu akujaze. Sauti ya Bwana endelee kusema nawe, sauti ya Bwana endelee kusema nawe, sauti ya Roho Mtakatifu endelee kusema nawe. Endelea kuhudumiwa. Mapepo yanayoonea maisha yako na utumishi wako na yapiga kwa damu ya Yesu, na yapiga kwa jina la Yesu, na yapiga kwa neno la Bwana. Toka roho za giza, maroho ya giza ya namna yote, nguvu za shetani, toka, achia mtu huyo, toka, achia miguu yake, toka, achia utayari wake, toka, achia fikra zake kwa damu ya Yesu. Uzima wa Yesu, uponyaji katika jina la Yesu, nguvu mpya kwa jina la Yesu, inuliwa tena katika jina la Yesu, songa mbele kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikuwezeshe kwenye hiyo biashara yako iliyo njema, kwenye hiyo kazi yako hapo ofisini. Bwana akutie nguvu na ufunuo mpya kwa jina la Yesu. Maishani mwako, kwenye familia yako, akupe uwezo mpya sasa. Bwana akutetee, Bwana wapiganie, Bwana ibariki familia yako, nyumba yako, malango yako. Bwana ubariki ujana wako, aupe upya nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo, pate kusonga mbele katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sante Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Karibu tena na tena, tuendelee na huduma hii. Endelea kufuatilia na kufuatilia. Usisahau kusubscribe na kushare. Tumia na wengine ili wengine waendelee kupokea neno la Mungu kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Ni muhimu sana kusubscribe na pamoja na kushare na kulike, sawa sana mapenzi ya Bwana. Namba ambazo unaweza ukazitumia kutuma ushauri au unahitaji maombi: 0787 62 75 91. Narudia tena, namba ya Airtel ni 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Bwana akubariki. Karibu tena na tena kwa wakati mwingine. Amen, amen.